Niambia nikwambie vitu vitatu ninavyojivunia kwenye maisha yangu ya muziki ni namna ambavyo nimeweza kurelate mahusiano yangu na watu, lakini ambavyo nimeweza kuishi kwenye misingi ya discipline na nidhamu kwenye hii industry ambayo nimetumikia, lakini pia ambavyo nimeendelea kuwa mkarimu na msikivu. Haimaanishi kwamba mimi ni msafi kuliko wote. Kuna muda kama mtoto najikwaa, nateleza, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni haraka kuregret na kufahamu ambapo nimeteleza na kupokea nikishauriwa. Kwa nilitoka mtaani nikalelewa, watu wakajua napenda muziki, nikaenda THT. THT nikafanya interview ya kwanza ambayo kimsingi kiukweli sikuwa kwenye kiwango kinachostahili. Dada yangu Mwasiti upo? Sure. Kwa hiyo nilifanya interview na audition, nikawa niko chini ya kiwango na nilikuwa sistahili kweli. Lakini kipindi naondoka, mtu mmoja tu aliyenisikia ambaye ni Mariam Ruge akasema, "Wewe kijana ndio ulikuwa unaimba yeye, turudi tena uimbe." Nikaimba. Akaniambia, "Sasa mruhusuni, nahisi ana kitu. Nahisi ana kitu, mpeni muda azugezuge, anaweza kaa na kitu." Kwa hiyo ile mpeni muda anazugezuga ndio Barnaba amesimama hapa leo. Kwa ishara tu Ruge Mutahaba na everybody ambaye amesupport pale THT. Hiyo ni ngazi ya kutoka nyumbani kuja kwenye industry ambayo natumikia. Baada ya pale safari yangu ilikuwa nzuri, nilitengeneza mahusiano na watu, nilijoin na watu, THT ilinikuza, nililea kwenye misingi yake mizuri, na watu wengine wakaja kumkuza Barnaba. Si THT tu peke yake ambaye imemkuza Barnaba. Kuna The Whole Media Station walicheza nyimbo zangu, The Whole Media Station walicheza video zangu, kila mtu aliparticipate kwenye engo yake. Kina Baptala washapeleka nyimbo zetu kwenye maradio mara nyingi sana kutupambania, na Mkubwa Fella and everybody ambaye amesupport outside. Kwa hiyo siwezi kumention mtu mmoja mmoja, lakini kila mtu alipambania kwenye safari ya Barnaba. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tunasherehekea miaka 18 safari ya Barnaba na mpaka kuwa hapa leo alipofikia. Jambo la pili, naelekea kusherehekea miaka 18 kwa maana nilipotoka mpaka kufikia hapa nilipofika. Yako mengi mazuri nimejifunza, nimepata, lakini ni mtoto ambaye nathubutu nimeenda kuwa daraja au nimeweza kuwa daraja kwa wasanii wenzangu pia, kwenye serikali yangu, kwenye jamii inayozunguka. Because mimi ninachoamini kioo cha jamii, au unapoitwa kioo cha jamii ni kuirudishia jamii au kufanya mambo yanayopendeza jamii. Sometimes you should give it back to the community and society pia. You know? Na ningelisi pia kwa wasanii wenzangu tujitahidi sana kuwa commercialize, kwa sababu unapokuwa kioo cha jamii wewe ni daraja, unaweza ukahisi una communicate mwenyewe, lakini una communicate na watu wengi sana. Maisha yako ni mfano kwa vijana wanaokuzunguka. Maisha yako ni sura na picha nzuri kwa serikali. Maisha yako ni sura nzuri na funzo kwenye jamii inayokuzunguka pia vile vile, mtaani, vijana wanaojifunza kuwa kama wewe. Kwa hiyo tujifunze kuchagua pia saa nyingine na matukio ya kwenda nayo, kwa sababu tunaangaliwa na namba kubwa ya watu ambao wanatazama kama mifano. Kwa hiyo kiukweli nashukuru kwenye muziki huu nimeweza kuburudisha, at the same time pia kuelimisha, lakini pia kuirudishia jamii kwa namna moja au nyingine. Nimefanya kazi na NGO na mashirika mengi kama sehemu ya kuhamasisha kampeni mbalimbali za kuisaidia jamii, kwa mfano Kipepeo, Toto Foundation, kukemea mimba za utotoni na kadhalika, ambazo nyingi siwezi kuhitaji. Lakini pia nimeweza kuwa mchango kwenye serikali yangu kushiriki kwenye kampeni na awareness mbalimbali za kuhamasisha aidha amani au kwa namna moja au nyingine kuisaidia serikali yangu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kusema machache haya, nitambue uwepo wenu wote kuanzia ngazi ya serikali, ngazi za juu mpaka chini, wadau wetu, na kushirikisha wasanii wa nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Makofi kwako jamani. Lakini kizuri kwenye hii album pia nimeweza kushirikiana na wasanii wakubwa ndani ya nchi ambao huenda hujawahi kuwasikia wakijoin na Barnaba. Huenda hata hujawahi kuwaona wakiroll na Barnaba kwa namna moja au nyingine kwenye hizo sehemu ambazo mmezoea kwenye maauti huko. Lakini wapo ndani ya albamu yangu. Lakini pia hii ni albamu yangu ya kwanza ambayo imefanywa kwenye hadhi kwa sababu ya partner wangu ambaye nimemchagua kwenda naye kwenye hii shughuli ambaye ni Wasafi Media. Shout out to Wasafi Media kwa ujumla. Wao ndio wamebeba event hii na safari hii ya kusherehekea miaka 18 ya Barnaba na safari hii ya kupeleka albamu yangu hii kwa kufunga miaka 18 ya Barnaba ambayo tunaita 18 kubwa. Kwa shout out to Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla, wao ndio wamefanya hii theme. Tumeshirikiana kwa pamoja tangu tunaanza, vikao ni vingi, tumekimbizana hapa na pale, siwezi kutaja mtu mmoja mmoja, lakini the whole team kutoka Wasafi Media ambao mmeparticipate, shout out to you guys. Lakini pia kama Wasafi inavyosema, Wasafi ni ya wote au ni yetu sote. Na ndio maana unaona mimi Barnaba pia kama mfanyabiashara nimeenda kujoin na Wasafi, kwa sababu hii pia inaonyesha namna gani umoja unahitajika kwa ujumla. Inaweza ikawa pia tuna macho tofauti ya kutazama, labda tukipeleka vitu Wasafi hivi kwa kile vinakuwa. Kwa ishara tu Wasafi, na hadhi niliyopewa kutoka Wasafi ni kama unavyoona Wasafi vile vile. Kwa makofi mengi kwa Wasafi Media pia. Lakini pia kama nilivyosema, Barnaba amekuwa kutoka huko chini mpaka kufika hapa, sio Wasafi peke yake, the whole media station ambao umemsupport Barnaba, the whole blogs, wako watu wengi sana kwa ujumla ambao tuweze kuwashukuru, na mimi ni mtu wa kila mtu. Kwa kama kuna mtu yoyote pia nimewahi kumkwaza au kumkosea kwa namna moja au nyingine, wakubwa zangu nani, wadogo zangu, rafiki zangu, naomba nichukue muda huu pia au kwa siku hii ya leo kusema samahani kwa mradhi kwa chochote pale ambapo tumekosana jamani. Lakini second, vitu viwili vya mwisho, hii albamu yangu ina nyimbo 18 na zote ni collaboration. Kuna ngazi tatu, kuna wale wasanii wakubwa kabisa, kuna wale wasanii ambao tuko kwenye range yetu sisi, lakini pia nimetoa nafasi kwa new generation kadhaa ambao wanafanya vizuri. Kama unavyojua sisi ni wakubwa, lazima tuwe daraja la kuvusha watu wengine pia kuendelea. Lakini kitu cha pili, hii albamu yangu ina nyimbo 18, nasherehekea miaka 18, na asilimia 18 nitakachokipata kwenye show including na zile royalties nitakazopata kwenye mauzo album, hiyo asilimia 18 itarudi kwa jamii, yani we giving back to the society. Kwa watoto wenye premature, shout out to dada yangu Doris Morel popote ulipo, lakini yeye ni mtu ambaye pia tumeamua kwenda naye. Tutarudisha kwa watoto wenye autism, watoto wenye ulemavu na wanahitaji bima za afya, na makampuni mbalimbali na wadau ambao mnaweza mkajitokeza kutujoin na kuendelea kutusupport, kutusponsor, kwa sababu bado tuna muda. Karibuni, kwa sababu hili tukio ni burudani, lakini at the same time pia tunarudisha jamii na tunaelimisha jamii, lakini pia kurudisha matumaini kwa wale watu ambao hawajiwezi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata wewe uliyekuwa hapa leo ukikosa kwenye show au ukikosa kuja kwenye album, still umesupport asilimia 18 kwenye jamii tunarudisha, kwa sababu umekuwa mchango wa kuwa awareness kwenye kuhamasisha. Makofi kwenu jamani. Sasa twende straight kwenye point. Leo ni reveal part. Mtabahatika kuona cover ya album ambavyo inaonyesha, Mopao amechange kidogo kokote walipo leo. Lakini vitu vingi vimebadilika. Barnaba amekuwa kwa hata cover ukiona, yani from the strategy utaona cover ni kali, picha ni kali, font hazijakosewa, very professional as I told you, Wasafi Media number 1, si ndio? Kwa hiyo mambo yamepangwa, everybody they are coming Barnaba Classic, yani classic tena na msafi. Kwa hiyo mambo ni masafi tu, si ndio? Kwa hiyo tutaona album cover yangu ambayo ni font, tutaona majina ya nyimbo, lakini hamtabahatika kusikia wimbo hata mmoja. Poleni kwa hilo. Lakini pia wala hamtajua wala hamtaweza kuona ni nani ambaye amefichwa humo ndani. Kwa mtaona tu majina ya nyimbo leo. Kweli? Hapana, mipango ni mingi sana. Si ndio Tabu?
Naam.
Si ndio? Ni strategic, mtaona tu.
Naam.
Lakini leo tuta reveal font cover. Tracklist itasemwa kulingana na promotion inavyozidi kwenda. Lakini pia la tatu ambalo ni kubwa, tunathubutu kusema tunatangaza rasmi tarehe ya show itakayofanyika Mlimani City. Si ndio Bwana Tambwe?
Naam.
Mnaniruhusu? Bwana Kheri?
Naam, twende.
Ruksa?
Twende.
Bado kidogo. Nadhani atakuja kuisema nayo baadaye, lakini wataisema tarehe rasmi ya Tifatuke.
Tufiatuke tu. Basi doze doze.
Tutasema tarehe rasmi ya show ambayo ni Mlimani City, lakini tutaona tracklist na majina ya nyimbo, lakini pia tutaona na jina la album official ambalo limekaa, na album inaitwa Love Sounds Different. Kwa hiyo utajua namna gani. Lakini pia kifupi cha Love Sounds Different maana yake ni LSD. Na kwa lugha ya kawaida LSD maana yake ni drugs. My music is drugs. My music is medicine. If you get your problem on your mindset, when you drink my music you're going to be fine in 100%. Si ndio? Kwa kama unaumwa unajisikia vibaya ukisikiza muziki wa Mopao Classic utajisikia uko okay. Kwa hiyo guys, you're most welcome, karibuni sana.
Yeah.
Bila kusahau viongozi wangu wote ambao mmeshiriki hapa kwa mmoja mmoja siwezi kutaja. Shout out kwa kakaangu Steven Nyerere, shout out kwa mkurugenzi, mbunge, Babtale, Said Fella, Shilole, Koshante na wengine wengi ambao mmekuja, kakaangu Kenan Dogo Janja, marafiki zangu wengi, kakaangu Mrisho Mpoto. Lakini pia event yangu tiketi meza ni milioni 1. Makofi kwa hilo. Usishtuke. Meza ni mti. Hebu tuseme mti. Ni mti mmoja. La ndogo sana hiyo kwa Shilole. Tunaingiza vyakula mpaka milioni 10 kwa siku. You know? Lakini tuna regular ambayo ni 100,000 na shilingi 50,000 pia, hatujataka kuwapunja watu pia. Lakini meza ni milioni 1, alafu kuna tiketi ya mtu mmoja mmoja ambayo ni 100,000. Na event itakuwa very classic kweli kweli. Kwa hiyo leo tutatangazia, lakini pia anaweza kuanza kununua meza kuanzia leo, sawa, ruksa. Na unaweza useme tu kwa sababu nampenda Barnaba na anasherehekea miaka 18, mimi nitanunua meza kwa milioni 20 pia.
Naona milioni 1 ndogo, sawa, it's okay pia. Tunaruhusu hilo. Kwa hiyo kwa mengi, lakini pia nadhani yuko mkurugenzi Nelly pale atakuja kuyasema baadaye. Kwa hiyo mimi nitakuachia ratiba iendelee, lakini nadhani nina performance pia kidogo hapa ya kuimbia watu baada ya muda.
Naam, baadaye baadaye kidogo.
Baadaye kidogo, you guys are most welcome. Haya yalikuwa ni machache yangu kusema na kushukuru. Lakini nawashukuru watu wote ambao mmeshiriki kwenye safari ya Barnaba ya muziki miaka 18. Wale watu ambao mmenilea, shout out to THT, shout out to everybody ambaye amesupport. Kila mtu ambaye ameshiriki kwa Engo, Daomi ambao mmekuja hapa leo na hata ambao mjakuja nyumbani. Mimi ni mnyenyekevu na nakuja kwa unyenyekevu mbele yenu kusema asante. Na kama kuna sehemu nimeteleza au nimeongea vibaya au nimemkwaza mtu, you guys, I'm sorry. Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awajalie neema. Karibuni sana tu James Komzelo. This is Barnaba Classic you do.
Yes, bana, jambo ndio limekuwa jambo sasa. Na shughuli ndio kama inaanza hivi. LSD Love Sounds Different. Nadhani tumemsikia vizuri sana Barnaba Classic. And of course usiku huu.